Zaidi kichuna ni chuna nyugani sasa dhuhuri hii, na ni kwamba mashindano ya gofu ya kinadada ya Magical Kenya Open yameingia siku yake ya pili hii leo, huku wachezaji wakinuia kuandikisha matokeo ya kuridhisha na kupita hatua ya muondoano. Mwanaspoti wetu Hilary Anekea yupo kule katika maeneo ya Vipingo na sasa anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Ni siku ya pili ya mashindano haya ya kinadada ya Magical Kenya Ladies Open, hii leo ikiwa ni siku ya kutambua mbivu na mbichi. Tutajua ni nani atafika hatua ile ya muondoano zikiwa ni raundi za 3 na 4, na ni nani ataondolewa awe akitazama akiwa pembeni. Hivi sasa ninapozungumza na wewe ni kwamba Mkenya Jacqueline Walter, ambaye ndiye alikuwa Mkenya wa kwanza, Mkenya aliyekuwa na matokeo mazuri zaidi baada ya siku ya kwanza, alianza karibu saa 3 kasoro dakika 9 na hivi sasa yupo kwenye kozi akiweza kuonyesha ubabe wake katika shughuli nzima ya kuweza kuwa Mkenya wa kwanza vile vile kujikatia tikiti ya kufika raundi ya tatu. Kumbuka kwamba mwaka jana Naomi Wafula ndiye Mkenya pekee ambaye alifika raundi ya tatu. Tunatarajia kwamba huenda hii leo Naomi Wafula vile vile ataweza kufanya vyema kama vile Jacqueline Walter katika shughuli nzima ya kuweza kuipeperusha bendera ya Kenya. Na ukizingatia kwamba siku ya jana tulikuwa na washindani watatu katika nambari ya kwanza, tunatarajia leo kwamba kinyang'anyiro hiki kitakuwa cha kukata na shoka. Bila shaka nitakuwa hapa nikuletee yale yanayojiri punde yanapojiri.